Wa Wagner Group Yevgeny Prigozhin alimwambia waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu katika barua iliyochapishwa jana Jumatatu kwamba jeshi la Ukraine lilikuwa linapanga mashambulizi ya hivi karibuni yenye lengo la kuwamaliza wanajeshi wake huko mashariki mwa Ukraine. Katika barua iliyochapishwa kwa vyombo vya habari, Prigozhin alisema shambulio hilo kubwa lilipangwa mwishoni mwa Machi au mwanzoni mwa April. Ninakuomba uchukue hatua zote muhimu ili kuzuia kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner Group kusambaratishwa kutoka kwa vikosi vikuu vya jeshi la Russia, ambayo itasababisha matokeo mabaya kwa operesheni maalum ya kijeshi, alisema, akitumia neno ambalo Moscow hutumia kwa vita vyake huko Ukraine. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Prigozhin kuchapisha taarifa kama hiyo kwenda kwa waziri wa ulinzi, ambaye amekuwa akimkosoa mara kwa mara kuhusu mwenendo wa vita hivyo. Prigozhin alisema alikuwa akitoa maelezo ya mpango wa Ukraine na pendekezo lake mwenyewe la kukabiliana nayo katika kiambatanisho cha barua hiyo ambayo hakusema alijuaje nia ya Ukraine. Alisema vikosi vya Wagner kwa sasa vinadhibiti 70% ya mji wa Bakhmut wa Ukraine, ambao wamekuwa wakijaribu kuuteka tangu majira ya kiangazi yaliyopita katika vita virefu na vya umwagaji damu zaidi katika vita hivyo. Katika maoni tofauti yaliyochapishwa kwenye Telegram, Prigozhin alisema kuna uwezekano mkubwa kwamba jiji la kusini mwa Russia la Belgorod lingekuwa mojawapo ya shabaha za mashambulizi yanayokuja ya Ukraine. Hata hivyo hakutoa ushahidi wowote wa kuunga mkono madai yake kwamba Ukraine inaweza kufanya shambulio kamili katika mji wa Russia. Russia mara kwa mara imekuwa ikishutumu Ukraine kwa kuanzisha mashambulizi ya kuvuka mpaka kwa kutumia ndege zisizo na rubani na njia nyinginezo. Ukraine haijadai kuhusika na matukio hayo, lakini imeyataja kama karma kwa uvamizi wa Russia.